Nchini umelalamikia kile ambacho wamekitaja kuwa unyanyaswaji mikononi mwa idara ya polisi wanapotekeleza kafyu pamoja na amri ya kutoingia na kutoka katika baadhi za kaunti. Hii ni baada ya kuzuiwa kwa madaktari ambao waliojaribu kuvuka mpaka wa kanda ya Nairobi katika maeneo ya Chania licha ya kuwa na vibali maalum vya kazi.
Kanda hii inayoonyesha madaktari wakitawanywa kwa vitoza machozi ndiyo sababu ya ghadhabu ya wahudumu wa afya.
This is a war against an invisible enemy, which is a virus. And this virus is being fought by healthcare workers. This is not a war of bullets and heavy machinery that we have seen this morning.
Madaktari hao pamoja na wahudumu wengine wa afya walijaribu kuvuka kwenda sehemu mbalimbali wanakofanya kazi katika mpaka wa kanda ya Nairobi na ile ya kati eneo la Chania.
Many doctors that use this road are from Murang'a, those that work in various hospitals in Murang'a, and they stay along Thika Super Highway.
Wasafiri wengine pia hawakusazwa. Bernard Matimu, mgonjwa anayeugua maradhi ya figo, akizuiwa kupokea matibabu anayohitaji.
Nilitoka asubuhi mapema nikielekea Kenol Hospital kufanyiwa dialysis sababu naendanga siku mbili per week. Hiyo ni Monday na Thursday. Na wakati nilifika mahali bari ya roadblock iko, hawakuweza kuangalia karatasi yangu ama nini, waliniambia tu nipiduke. Nikaenda hapo, nimepiduka mara tatu. Saa mara nne ndio nimekuja nikasimama mahali nifikirie la kufanya.
Hayo yakijiri, madaktari wamejitenga na mgomo wa wahudumu wa afya wa miungano mbalimbali unaotarajiwa kutekelezwa Jumatano.
We are not yet at that point of issuing an industrial action threat, and we hope that we shall not get to that point. As of now, our focus is to serve Kenyans.
Wahudumu hao wa afya walilalamikia kile walichotaja ni kupendelewa kwa madaktari ambao wanadai wanapandishwa madaraja huku wahudumu wengine wakitengwa. Hata hivyo, viongozi wa madaktari wamesema kuwa bado hawajapata zana muhimu za kazi za kuwashughulikia wagonjwa wa maradhi ya COVID-19. Brian Otieno, KTN News.
Polisi sasa.